Mwambie jirani yako, karibu nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Amen. Maandiko yanasema matarajio ya mwenye haki hayatakatizwa. Na jioni ya leo matarajio yako hayatakatizwa katika jina la Yesu. Chochote ambacho unakitarajia jioni ya leo Mungu atakiweka mikononi mwako katika jina kuu la Yesu Kristo. Nasema chochote ambacho unakitarajia jioni ya leo Mungu atakiweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza ukaketi mahali ulipo. Hallelujah. Amen. Ninaomba mic yangu. Hallelujah. Amen. Jioni ya leo tutaendelea pale ambapo tuliishia siku ya jana. Amen. Na siku ya leo tutaangalia kitu kingine. Tuangalie kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa 13. Waefeso sura ya 4 mstari wa 13. Waefeso sura ya 4 mstari wa 13. Wa 11 tutaanzia pale. Amen. Leo nataka nizungumzie vitu kadhaa ambavyo vitakusaidia tunapoendelea na somo letu. Anzia mstari wa 11. Anasema naye alitoa wengine kuwa mitume. Okay, tuanzie mstari wa 9. Tuanzie mstari wa 8. Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake nini? Kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi? Naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Mstari wa 14, wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Nao twende mstari wa 13. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hata kufika command matokeo katika ulimwengu wa roho kwa kiwango cha imani alionayo. Atakuwa na uwezo wa kuamuru matokeo. Kama ni kwenye biashara, utaamuru matokeo kwenye biashara kwa kiwango cha cheo chako ulichonacho rohoni. Kwa hiyo kama utakuwa na cheo kidogo, maana yake matokeo yako yatakuwa madogo. Kama utakuwa na matokeo, unakuwa na cheo kidogo kwenye huduma, maana yake matokeo yako ya kihuduma yatakuwa madogo. Kwa hiyo kiwango chako cha cheo katika ulimwengu wa roho ndicho ambacho kinaamua kiwango chako cha mamlaka ulichonacho rohoni. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo utaona hapa maandiko yanasema hata tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo. So kuna level unafika. Wote hapa Wakristo wote tuna grow kuelekea kwenye cheo cha Kristo, kimo cha cheo cha Kristo. Kuna mtu ananielewa? Maana yake highest rank ni Kristo. Maana yake baa kubwa Rohoni ni Kristo. Hakuna mtu aliye juu ya Kristo. Hakuna apostle, hakuna pastor aliye juu ya Kristo. Maana yake chochote ambacho utakuwa unafanya, tuna grow kuelekea kwenye hiyo level. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ukienda katika ulimwengu wa giza, wao pia wana utaratibu wa vyeo. Ni Wakristo peke yao ambao wanafikiri ya kwamba hakuna utaratibu wa vyeo rohoni. Na leo nataka nikuoneshe namna gani mambo ya kiroho yamekaa. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akaenda akafanya kitu fulani asipate matokeo. Alafu kuna mtu mwingine anaenda anafanya anapata matokeo. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu tu ya neema, ila kwa sababu kuna huyu mtu amepita level fulani ya kiroho. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Okay. Angalia kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 na 30. Nikuoneshe kitu kimoja hapa. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 na mstari wa 30. Anasema siku ya pili yake amona Yesu anakuja. Huyu alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Wakati anaanza kubatiza, maandiko yanasema siku ya pili yake akamwona kuna mtu anakuja hapa. Huyu mtu anaitwa nani? Yesu Kristo. Siku ya pili akamwona Yesu anakuja, akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mstari wa 30. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja nyuma yangu, ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Ukiangalia haya maandiko yanaonesha wazi Yohana wakati anazungumzia habari za Yesu alikuwa anazungumzia habari za mamlaka alionayo. Nisikilize. Hapa Yohana anazungumzia kitu kimoja. Anamzungumzia Yesu kwamba Yesu kwanza alikuwepo kabla yake. Na anapozungumza kwamba alikuwa kabla yake, ukifuata taratibu utaelewa kitu kimoja. Yohana alitanguliwa kuzaliwa kuliko Yesu. Maana yake katika mwili Yohana alikuwa ni kaka wa Yesu. Na ndio maana kwenye spiritual rank, kwenye madaraka ya kiroho, sio swala la umri. Kuna mtu mwingine anakuwa anamwangalia mtu anasema huyu mtu mbona ana umri mdogo, halafu Mungu anamtumia kwa viwango hivi. Nisikilize, kwa sababu mambo ya kiroho hayaendani na swala la umri. Sema amen kama unanielewa. Sasa Yesu anakuja mbele, halafu anapokuja mbele Yohana anamtazama, anaanza kuzungumza habari zake. Anasema kuna siku nilikuwa nazungumza kwa habari ya mwana kondoo ambaye atakuja kuchukua dhambi ya ulimwengu. Na huyu mwana kondoo yeye alikuwepo kabla mimi sijakuwepo. Kwa namna ya kawaida, kama kulikuwa na watu wamekaa pale, wangeanza kujiuliza ya kwamba inamaanisha huyu jamaa ni mkubwa kuliko Yohana. Mbona huyu jamaa alikuwa amechelewa kuzaliwa? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Kuna watu ukiwaangalia hata kwenye taifa la Tanzania, kuna watu Mungu anawatumia kwa mambo makubwa, halafu sisi tunakaa tunaanza kuangalia kwa namna ya nje, tunaanza kusema mbona huyu jamaa ni kijana mdogo, kwa nini wanatumiwa kuliko wazee? Nisikilize, kwenye mambo ya rohoni hatujaji swala la umri. Umenielewa ninachoongea? Umenielewa ninachoongea? Kwenye swala la mambo ya kiroho hatuangalii umri. Kwenye mambo ya kiroho kuna vitu ambavyo tunaviconsider, ambavyo tunaviangalia, ambavyo sio tena vya mwilini. Kumbuka tunaangalia mambo ya kiroho. Tunaita nini? Mambo ya nini? Na mambo ya kiroho hatuyajadili kwa namna ya mwili. Kosa letu kubwa tunaloanzaga kuwa nalo ni pale ambapo tunafikiri kwa sababu tumekutana na mtu mmoja ni mzee, ana mvi nyingi kichwani, ana kitambi kikubwa, kwa hiyo huyu mtu basi Bwana atamtumia sana. No, mambo ya kiroho hatuyaangalii kwa namna ya nje. Kama ni hivyo, kuna watu wanene ambao Mungu angewaamini kwa mambo makubwa. Kuna watu ambao ni warefu, Mungu angewaamini kwa mambo makubwa. Mambo ya rohoni tunayajaji kwa namna ya kiroho. Mambo ya rohoni tunayatazama kwa namna ya kiroho. Kwa hiyo kama ukikutana na mtu ambaye Mungu amempa nguvu ya rohoni kwenye eneo la biashara, utaona huyu mtu anafanikiwa. Kwa nini anachanua? Unasema huyu jamaa ameanzisha biashara miezi mitatu, mbona anakimbia? Kwa sababu gani? Nisikilize, Kwa sababu mambo ya kiroho yanatambulikana kwa namna ya kiroho. Mwenzako amekuja na nguvu za kiroho, wewe una nguvu za mwilini. Wakati wewe unakomaa kuongea tu, mwenzako anakomaa kupushi matokeo rohoni. Kuna mtu ananielewa? Biashara yako inafanikiwa kwa sababu ya rank yako ya rohoni. Hata ndoa, mafanikio ya ndoa yanaonesha rank ulionayo rohoni pia. Kuna mtu mwingine anasema okay, mbona kuna watumishi ambao wamefeli ndoa na Mungu anawatumia bado? Nisikilize, ameshafeli. Ukisema mtu amefeli, amefeli. Kwani jeshini hakuna wanajeshi waliofeli? Wangapi wameelewa ninachoongea? Wangapi wanaelewa ninachoongea? Kwa hiyo hatutachukulia yule mwanajeshi aliyefeli kwamba ni role model kwenye eneo la ndoa. Maana yake huyu ni mwanajeshi ambaye hajafanikiwa kwenye eneo la ndoa. Maana yake kuna tatizo, hafai kuigwa. Umeelewa ninachoongea? Umeelewa ninachoongea? Kwa hiyo unaweza ukawa unajua misamiati mingi ya ndoa, lakini kama ni failure kwenye ndoa, haufai kuigwa. Unaweza ukawa unajua namna nzuri ya kuongea kibiashara, lakini kama hujafanikiwa kwenye biashara, no, haufai kuigwa. Kwa sababu cheo chako kinaonekana kwenye mamlaka yako, namna unavyodhihirisha. Kuna mtu mmoja anataka kusema, kwa hiyo sisi tukoje kwenye mambo ya kiroho? Na ndio maana tuna push vitu vitokee. Nisikilize, ndio maana tunafanya nini? Tuna push vitu vitokee. Kwa sababu kama Mungu ameshatubarikia kwa baraka zote za rohoni, kazi yetu ni kuzimanifest hizo baraka za rohoni. Kama Mungu ameshatubariki kwamba lazima muongezeke, so kazi yetu ni kujaa hapa. Na katika jina la Yesu hayo yatadhihirika. Nasema hayo yatadhihirika. Nasema hayo yataonekana. Paza amen kama unaamini pamoja nami. Paza amen kama unaamini pamoja nami. Hallelujah. All right. Kwa hiyo utaona rohoni kuna vyeo. Rohoni kuna nini? Kuna vyeo. So angalia Yesu, maandiko yanasema hapa kwenye ule mstari wa 30. Huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Tuangalie kwenye Amplified Version. It is so powerful kwenye Amplified. This is he of whom I said, after me comes a man who has priority over me, who takes rank above me. Unaona kitu anachozungumza Yohana? Yohana anasema huyu mtu anayekuja ana rank ya juu kuliko mimi. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kama hautajua kwamba kuna vyeo vya kiroho, utafikiria watu wote mpo sawa. Utafikiri wachungaji wote wako sawa. No. Wachungaji wote hawako sawa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna watu Mungu amewaweka kwenye jeshi la mbinguni, amewapa amri juu ya maelfu. Kuna watu amewapa amri juu ya mamia. Kuna watu amewapa amri juu ya makumi elfu. Kuna mtu amenielewa? Hautasema hata ungeenda jeshini leo, mtu anayeongoza kikosi cha watu 100 hafanani na anayeongoza kikosi cha watu 10,000. Nani ana mamlaka zaidi? Anayeongoza 10,000. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Lazima uwe unaelewa mambo ya kiroho, na ndio maana kuna watu ambao wanachukulia haya mambo ni kawaida. Yohana anasema haya mambo hayako hivyo. Msinione mimi ni brother kwa Yesu, lakini rohoni mimi ni mdogo. Na ndio maana Yohana alikuwa na audacity ya kusema sharti mimi nipungue alafu yeye aongezeke. Kwa sababu gani? Yeye ana rank kubwa rohoni. Umeelewa ninachoongea? Umeelewa ninachoongea? Angalia hapo nikuoneshe tena. Tuisome tena hapo. Maandiko yanasema this is he of whom I said, after me comes a man who has a priority over me, who takes rank above me, because he was before me and existed before I did. So Yohana anamzungumzia Yesu. Anasema msimuone Yesu kwamba ni wa kawaida. Yesu alikuwepo kabla hata mimi sijaumbwa.
Kabla sijaumbwa rohoni yeye alikuwepo. Yesu amekuwepo kabla mimi sijakuweko sehemu yoyote. Because he existed before me. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? So Yohana ana project the rank of Jesus. Msione ya kwamba mimi nina watu wengi. Kuna mtu anakuja leo ambaye atakuwa na watu wengi zaidi yangu kwa sababu cheo chake ni kikubwa kuliko nilicho nacho. Hivyo ndivyo Yohana anavyoongea kwa habari ya Yesu. Kuna mtu ananielewa? Paza amen. Paza amen. Kwa hiyo utagundua wazi rank yako ya rohoni ndiyo ambayo inaamua kiwango cha matokeo yako. Angalia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Twende sura ya 4, not mstari wa kwanza. Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Angalia, anafanya wanafunzi wengi kuliko nani? So tunaona kwenye sura ya kwanza Yohana ana wanafunzi wengi kuliko Yesu. Lakini Yohana anatokea anasema, msimwone Yesu kama ni wa kawaida, mnamwona mimi ni mkubwa kuliko Yesu, but Yesu ni mkubwa kuliko mimi, ana cheo kikubwa kuliko mimi. Na ishara hii inaonekana kwenye sura ya 4. Sura ya 4 tunafika, maandiko yanasema Yohana akawa na wanafunzi wachache, Yesu akawa na wanafunzi wengi kuliko nani? Sema amen kama unanielewa. Na ndio maana usiogope, kwa sababu biashara yako imeanza kidogo. Wewe Bwana amekupa cheo rohoni, na kupitia hicho cheo utakuwa na biashara kubwa kuliko wale wanaokuzunguka. Haujanielewa bado. Usiangalie kwa namna ya mwili namna unavyofanya biashara. Usiangalie kwa namna ya mwili namna unavyofanya huduma. Angalia kwa namna ya kiroho, kwa sababu rohoni you are great. Wewe sio mtoto mdogo. Rohoni kuna vitu Mungu ameweka vikubwa ndani yako, na hivyo ndivyo ambavyo vitaamua mwisho wako. Usiangalie mazingira ulioko. Utasikilizwa kutokea Chang'ombe, dunia nzima itakusikiliza. Haujanielewa bado. Kuna watu wanasema okay, tupo Chang'ombe. Yohana alikuwa amekaa porini, alafu anaongea porini, watu wanatoka mjini wanamfuata porini. It was because of the spiritual power, spiritual intensity. Ile mamlaka ya kiroho ndio ilikuwa inaamua uwezo wa Yohana kuvuta watu kutoka mjini wamfuate porini. Umewahi kukutana na watu gari kali zinaenda porini, zinamfuata mganga wa kienyeji? Kwa nini wanaenda kufuata babu aliyeko kijijini ndani kabisa, hapigagi hata mswaki, haogi? Wanaenda kufuata kwa sababu ana spiritual rank fulani, ana cheo fulani cha kiroho, na kupitia hicho cheo cha kiroho anaamuru matajiri wamfuate, anaamuru wanasiasa wamfuate porini. Ni mganga wa kienyeji, ana spiritual rank fulani. Nisikilize, ukiwa mtu wa rohoni, elewa haya mambo, kwamba kinachofanya watu wakufuate ni uwezo ulionao rohoni. Na ndio maana unatakiwa kukua katika utu wako wa ndani. Kwa kadiri ambavyo unakuwa kwenye utu wako wa ndani, ndivyo ambavyo unayavuta matokeo kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka. Kama Mungu amekuweka kwenye siasa, utavuta matokeo kulingana na nguvu iliyoko ndani yako. Kama umewekwa kwenye huduma, Mungu ataleta watu kwa kiwango cha nguvu iliyoko ndani yako. Kama Mungu amekuweka kwenye biashara, kwa kiwango cha nguvu iliyoko ndani yako utavuta watu. Jesus. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. The more you grow in the spirit, kwa kadiri ambavyo unakuwa katika roho, ndivyo ambavyo unakuwa na uwezo wa kuvuta matokeo. Utaona faida yako inaanza kuongezeka kwenye biashara. Inaongezeka kwa nini? Kwa sababu ya uwezo ulionao rohoni, kwa sababu ya nguvu ulizonazo rohoni. Kwa hiyo nguvu ambazo unazo ndani, zile nguvu ndizo ambazo zinaamua wateja waje kiasi gani. Kuna mtu ananielewa? Ukisikia watu wanasema nyota yake imeng'aa, maana yake huyo mtu ana nguvu za kiroho. Usifikiri kwamba eti nyota imeng'aa, inang'aaje?
Inang'aa kwa sababu kuna invisible power, kuna nguvu isiyoonekana na mkono usioonekana ambao unakuja juu ya mtu, unafanya huyu mtu awe bora kuliko wengine. Umeelewa ninachoongea? Utaenda kwenye biashara, kwa sababu ya ule mkono usioonekana unakuwa bora kuliko wale wafanya biashara wenzako. Unaingia kwenye ndoa, ndoa yako inang'aa. Why inang'aa? Inang'aa kwa sababu ya mkono usioonekana. Unaingia kwenye huduma, huduma yako inang'aa. Kwa nini inang'aa? Inang'aa kwa sababu ya ule mkono usioonekana. Na jioni ya leo ninakuombea katika jina la Yesu, mkono wa Bwana uje juu yako, ukafanye watu waje kwako, ukafanye watu wakuu waje kwako, ukafanye watu wenye vyeo waje kwako, katika jina la Yesu aliye hai. Hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida. Utapita maeneo ambayo wengine hawajapita, utaenda maeneo ambayo ukoo wako hakuna mtu yoyote amepita, katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen. Paza amen. Kwa kiwango cha nguvu ulionayo rohoni, hicho kiwango ndicho ambacho kinaamua uwezo wako, kinaamua kiwango cha matokeo yako. Kwa kadiri ambavyo unakuwa na nguvu rohoni, ndivyo ambavyo unakuwa na matokeo makubwa. Maandiko yanasema Yesu alifanya wanafunzi wengi kuliko Yohana. Alifanya wanafunzi wengi. Angalia mistari inayofuata, mstari wa pili. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa na hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba la ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa kuwa amechoka kwa safari yake, akaketi hivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa saa 6. Na nisikilize kitu kimoja. Yesu hapa anaendelea na kazi zake za umisheni. Ukisoma kwenye hii sura utagundua kitu gani kinatokea, kwa sababu Yesu ana renki kubwa. Yesu anamtumia mwanamke mmoja, anamwagiza mwanamke yule, baada ya kumshuhudia, anamwagiza yule mwanamke, anakuwa imparted na Yesu. Watu hawaelewagi kwa nini yule mwanamke alileta watu. Alileta watu kwa sababu amekutana na Yesu. Unanielewa ninachoongea? Watu hawataelewa kwa nini biashara yako inaenda mbele. Itakuwa inaenda mbele kwa sababu umekutana. Do you understand what I'm saying? Ilikuwa sio influence tu ya mwanamke. Sikiliza, kwa sababu huyu mwanamke alikuwa kahaba, alikuwa hana heshima kwenye mji. Lakini ghafla tunaona watu wa mji wanamsikiliza anapoambia twendeni mkamwone mtu aliyezungumza kwa habari ya maisha yangu. Watu wote wa mji wanamfuata Yesu kisimani. Kwa nini wanamfuata Yesu kisimani? Kwa sababu kuna kitu kimeingia ndani ya mwanamke ambacho sio cha kawaida. Kuna watu wataanza kuona wateja wanakuja kwenye biashara yako, alafu wanaulizana what is happening? Kumbe kuna kitu ambacho kimeingia ndani yako. Watu wataanza kuulizana, wanakuangalia kwa namna ya kawaida, kumbe kuna nguvu iko ndani yako ambayo inavuta watu kwenye maisha yako. Umeelewa ninachoongea? Maandiko yanasema mji mzima wa Samaria ulikimbilia kisimani. Kwa nini unakimbilia kisimani? Kwa sababu kuna mwanamke mmoja ambaye mara baada ya kukutana na Yesu hakuondoka na kitu cha kawaida. Inawezekana ukawa na umri mdogo, lakini Mungu akakupa neema isiyo ya kawaida. Inawezekana ukawa umetoka kwenye ukoo usiojulikana, lakini kupitia wewe ukoo wako utajulikana. Nasema hivi, kupitia wewe ukoo wako utajulikana. Nasema kupitia wewe ukoo wako utajulikana. Nasema kupitia wewe familia yako itajulikana. Haujanielewa bado. Kuna watu ambao hamjulikani. Kwenye ukoo wenu hakunaga mtu anang'aa, hakunaga mtu anafahamika. You will be the first one. You will be the first one. You will be the first one. Paza amen. Paza amen. All right. Naomba turudi. Kwa hiyo cheo chako katika Kristo ndicho ambacho kinaamua matokeo.
Ndicho ambacho kinaamua nini unaweza kukipiga, nini unaweza kukishinda, cheo chako. Kwa hiyo cheo chako rohoni ndicho kinachoamua aina gani ya wateja waje kwako. Unanielewa ninachoongea? Kuna aina ya wateja wanaendaga mahali ambapo kuna watu wana nguvu. Eh? Angalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 mpaka 20. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 mpaka 20. Maandiko yanasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Alright. Mstari wa 12, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Oho. Now maandiko yanaanza kuzungumza uwezo alionao Paulo na uwezo aliyokuwa akiuonesha mbele za watu. Moja ya uwezo aliyokuwa anauonesha ni nguvu iliyokuwa inatoka ndani yake, mpaka nguo alizokuwa anavaa zilikuwa zimeathiriwa na uwezo ulio ndani yake. Mmeelewa ninachoongea? Maandiko yanaanza kuelezea mtu mmoja anaitwa nani? Paulo. Anaanza kuzungumza cheo chake alichokuwa nacho katika Kristo, na maandiko yanazungumzia kwa namna alivyokuwa anatenda vitu vyake. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye anafanya vitu ambavyo ni extraordinary, maandiko yanasema Paulo, maandiko yanasema kwa mikono ya Paulo ikafanyika miujiza ya kupita. Maana yake kuna miujiza ya kawaida, maana yake kuna miujiza ya nini? Lakini kuna level ikifika ya miujiza, maandiko yanatambua ya kwamba inaitwa miujiza isiyo ya kawaida. Na maandiko yanazungumza Paulo akawa amefika level ya miujiza ya kupita nini? Ilikuwa tena sio swala la kuombea wagonjwa. Alikuwa amefika level mpaka nguo yake akiitoa akiiweka hapa, mgonjwa akija akiigusa, bam, amepona. Inaweza ikafika level ya biashara, unaingiza faida, unafika level sio tena profit, ni super normal profit. Umeelewa ninachoongea? Kwenye economics kuna kitu wanaita super normal profit. Umepita faida ya kawaida. Umeelewa ninachoongea? Unafanya biashara lakini faida unayoingiza sio tena faida ya kawaida, ni faida inayokufanya ufungue tena business nyingine. I'm praying for somebody here. Biashara unayoifanya Mungu